Saa za Afrika ya Mashariki ni saa hizi hizi katika anga hili hili la Afrika Mashariki zinaishuhudia rekodi nyingine kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Wawakilishi wa ukanda Afrika Mashariki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga Afrika wanauwasha moto katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Marumo Gallants kutokea kule nchini Afrika Kusini. Bendera ya taifa la Tanzania, bendera ya Afrika Mashariki na Kati, bendera ya CECAFA, bendera ya Yanga Afrika inazipeperusha bendera zote hizo ambazo nimezitaja. Wakati unavyoshuhudia hivi ndivyo miongoni mwa maelfu ya mashabiki wa Yanga Afrika na wadau wa soka walivyotoka kutazama mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali mkondo wa kwanza, ambao Yanga Afrika wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Wameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Jina langu ni Alhaji Zubair Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Karibu nikuonyeshe hali ilivyo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya dakika 90 kuweza kutamatika. Unawashuhudia wananchi wakiwa wanatoka hivyo kwa wingi wao, namna ambavyo wameshuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa na burudani kweli kweli, ushindi wa magoli 2-0, goli la kwake Stephane Aziz Ki pamoja na BM33 Bernard Morrison unawafanya mashabiki hawa wa soka Tanzania wakiendelea kufurahia na kwenda kupata kila kile ambacho kinajiri baada ya namna ambavyo wanahitaji kusubiri hatua ya mkondo wa pili, kwa maana mchezo utakaochezwa Mei 17 kule nchini Afrika ya Kusini. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mashabiki wa soka na wapenzi wa Yanga Afrika wakiwa wanatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maelfu ya wale miongoni mwa walioshuhudia mchezo huu wakiwa wanaendelea kupata burudani baada ya kile ambacho wameweza kukipata. Kila mmoja anaonyesha kila kile ambacho akihitaji. Wanakwenda namna gani?
Teni kazi, tushatoboa, tushatoboa, tushatoboa wananchi, mbili, tushamaliza, kazi imeisha, tumemaliza goli mbili nyingi, tumemaliza.
Wanakwenda namna vipi? Shwari, tushatoboa. Mbili, si mnasema hizo tu. Mmemalizaje? Yaani mnaamini kule tatu hawapati. Tatu hawapati.
Nabe hawapati tatu, hakuna tatu, mechi imeisha, mechi imeisha, mechi imeisha.
Hawawezi kupata tatu. Hawawezi Marumo nao. Nimewaona lakini imeisha. Eba vipi?
Hawawezi.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mambo mazuri.
Shughuli imekwisha.
Unaitwa nani?
Sefu Abdalla.
Eba unatokea wapi kwanza?
Temeke Mikoroshini.
Temeke unaenda na usafiri gani muda huu?
Kwa miguu nyumbani jirani tu hapa.
Kwa miguu. Ni raha. Ni burudani.
Jirani raha tu.
Hapa.
Hata ingekuwa Kinondoni ningeenda kwa miguu.
Hata ingekuwa Temeke, Kinondoni, Ilala, hata ingekuwa Kivukoni.
Hata raha ningeenda kwa miguu. Ningeenda kwa miguu. Hata ingekuwa Mbagala.
Ni raha.
Kote burudani.
Burudani. Hapa shukrani sana, safari njema bwana.
Aisha.
Hivi ndivyo ambavyo unawashuhudia mashabiki wa klabu ya soka Yanga Afrika na Tanzania waliokuja kushuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali, wakiendelea kuonyesha kila kile ambacho kimehitaji, lakini nje namna ambavyo unashuhudia wakiwa wanatoka sasa baada ya ushindi wa magoli 2-0 ambao Yanga Afrika wameyapata. Magoli ya kwake Stephane Aziz Ki pamoja na BM33 Bernard Morrison yanawafanya Yanga Afrika wanaipata burudani hii ya mchezo wa mpira wa miguu. Umebakia mchezo mmoja wa mkondo wa pili ambao unataraji kuchezwa Mei 17 mwaka 2023 kule nchini Afrika Kusini, ambayo ushindi wa jumla utamfanya mshindi kwenda hatua ya fainali. Ushindi ambao umepata Yanga Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa unamfanya walau tuseme ametanguliza mguu mmoja mbele kwenye hatua ya fainali. Licha ya kwamba ulikuwa miongoni mwa michezo migumu zaidi, lakini wafanikiwa kutumia dakika za mwishoni zaidi zikiwa zinaelekea dakika mchezo kutamatika, Bernard Morrison akiongeza nguvu ya uwiano wa magoli baada ya ile goli moja ambalo lilikuwa la kutangulia katika dakika za mapema za kipindi cha kwanza na kufanya Yanga Afrika kutangulia goli 1-0. Hili sasa ni shangwe, hii sasa ni burudani. Hapa sasa bendera ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati tunasema inapeperuka kweli kweli. Bendera ya Afrika Mashariki na Kati inapepea mujarab kweli kweli, kama ambavyo unashuhudia mashabiki wa soka hivi ambavyo wanamaliza kutazama mchezo na wanaendelea kuenjoy na wanaendelea kwenda kushuhudia ama wanaendelea kufurahia kile ambacho wamekipata baada ya shughuli jinsi ambazo wamezipata. Hapa ndipo ambapo wanaonyesha kwamba wao ni Yanga Afrika, wao ni timu ya wananchi. Hilo sikiliza hilo.
Leo kivumbi na jasho, leo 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 kivumbi na jasho, leo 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 kivumbi na jasho,
Kivumbi na jasho.
nakwambia leo leo kivumbi.
Mama, shikamoo.
Marhaba, sijambo, mzima.
Hujambo? Mzima? Ni namna gani?
Nimefurahi sana,
Ndio Yanga sio logwa.
Kaa kwa huko hivi. Hii ndio Yanga.
Nasemaje? Hii ndio Yanga sio logwa.
Iliyologwa ni ipi?
Iliyologwa ya Simba na Yanga.
Ile ndio ililogwa.
Hii ndio ile Yanga sio logwa.
Hii haijalogwa.
Hii ndio Yanga ambayo iko live.
Hii ni burudani.
Sawa.
Unasema?
Tunafilisi mama.
Nyao.
Tunafilisi mama sisi.
Siwezi kutoka Kigoma.
Nasemaje? Nasemaje?
Unasemaje?
Hizo nasemaje? Nasemaje? Kula nyama nyamaza. Hii ndio Yanga.
Kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, namna ambavyo unashuhudia kile ambacho kimetokea baada ya kile ambacho kimetokea kulingana na kile ambacho amekipata kupata burudani.
Nataka kuongea na wewe.
Eh bwana, unataka kuongea na mimi?
Nataka kuongea na wewe mwandishi.
Unataka kuongea na mimi? Niambie unasemaje?
Sina la kusema zaidi ya kuingia fainali.
Huna cha kusema lakini yani huna cha kusema ila
Sina cha kusema ila ni kuingia fainali, nishaingia fainali.
ushaingia. Huna wasiwasi.
Nishaingia misha hesabu. Sina wasiwasi hata kidogo. Chama langu naliamini.
Unaliamini? Haya, safari njema nyumbani.
Naliamini kupita kiasi.
Wahi nyumbani, wahi nyumbani.
Haya, asante sana.
Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia baada ya dakika 90 kuweza kutamatika nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Shangwe la mashabiki ni hatari kweli kweli. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Endelea kuifuatilia Ayoma TV.
Kwa sababu ni South Africa kamaliza mchezo hapa hapa. BMC kwa sababu ni South Africa kamaliza mchezo hapa hapa. BMC kamaliza mchezo hapa hapa kwa sababu ni South Africa. BMC
Shughuli
Tunakwenda kwa huku defense. Tunakwenda kwa huku defense, tumemaliza. Tumemaliza. Hapa hapa tunamaliza.
Ndio Yanga.
Wale hawajui kwamba yule ni profesa. Nabi akifanya hesabu
Yule Nabi ni profesa brother.
hamjawaambia.
Wanajua. Wamwambia na ndani.
Ila
Unaona brother? Wale tulienda kwa matatizo ya taifa, umeona? Wakaamua wale wenzetu wale wakaamua wasaidie wapeleke gari. Sisi tunaenda kule gari hamna. Tukasema hivi, ili watoke uwanjani wasiingie brother. Ushaelewa? Ili watoke uwanjani wasiingie. Wameingia. Wanamwona profesa anafanya hesabu. Baada ya kuambia kocha kwamba wachezaji wake waondoke, anaambia endelea kucheza. Wamekutayari. Brother, wamekutayari. Yaani tena kule kwao kule kwa Madiba kule. Kule kwa Madiba kule. Tunakwambia hivi, kule tunapiga hisi tatu. Tatu.
Hivi ndivyo ambavyo wanaendelea kuwatazama mashabiki wa klabu ya soka.
Unasikia?
Sawa brother, nimesikia.
Yaani sisi tunakupiga nyumbani kwako, tunakupiga nyumbani kwetu, tunakutawazisha, tunakutafuna, tunakupokota, tunakumeza.
Sawa. Hivi ndivyo ambavyo mama unasemaje?
Rafiki yangu sikiza nikwambie.
Mama unasemaje?
Kwanza yani wanayanga tuko hivi. Yani tuko hivi.
Hiyo nini hiyo? Hiyo nini?
Yani wanayanga tuko juu. Kwa sababu kwanza yani kocha alivyoweka ile hesabu ya kubadilisha hesabu. Aisha